Wa usalama katika visiwa vya ziwa Victoria unakisiwa kuchangiwa na giza ambalo limekithiri katika visiwa hivyo baada ya mitambo inayotengeneza umeme au jenereta. Jenereta hizo hutumiwa kusambaza nguvu za umeme katika visiwa hivyo usiku, ila sasa haiwezekani kutokana na gharama ya juu ya mafuta. James Latano amezuru kisiwa cha Sena na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ni safari ya saa 1 kutoka Mbita hadi kisiwa cha Sena, mojawapo ya visiwa vinavyotumia mitambo ya jenereta kusambaza nguvu za umeme katika kisiwa hicho. Kwa wiki 2 sasa, wakazi hawa wamekuwa gizani baada ya wamiliki wa jenereta kushindwa kudumu gharama ya juu ya bei ya mafuta. Kwa mujibu wa chifu wa kisiwa hicho, hali hiyo imechangia ukosefu wa usalama.
So maisha imepanda, tunaomba serikali letu tukufu kama bei inaweza kurudi chini ili watu wapate bei ya nafuu, hata kusaga mahindi, hata transport yenyewe pia bei imepanda. Saa hii ukitoka hapa Mfangano na kuelekea Mbita, awali ilikuwa 200, lakini saa hii bei imepanda mpaka 350 ndio ufike Mbita mainland.
The lake economy is being ruined by government policies that are not sensitive to the real needs of the people. I want to call upon the executive to draw upon the stabilization fund and ensure that this drastic increase in fuel prices is contained. This is not the time to increase taxes, and this is not the time to burden Kenyans.
Hali ni sawia katika kisiwa cha Remba ambapo zaidi ya mashua 30 zimeegeshwa kwenye ufuo kutokana na gharama ya dizeli. Hii imeathiri mapato ya wakazi wa Remba.
Sisi kama wakazi wa Mfangano tunaomba serikali kama inawezekana wapunguze bei ya mafuta, wapunguze bei ya mafuta ili sisi wakazi wa Mfangano tupate kuenda kuvua, tupate kupata mapato ya kila siku.
Ni hali ambayo imeathiri sekta ya uvuvi katika ukanda huu ambapo uvuvi ni mojawapo ya kitega uchumi. James Latano, runinga ya Citizen kutoka kisiwa cha Sena, kaunti ya Homa Bay.